Pepo, moto umezungukwa na mambo ambayo nafsi inapenda, na pepo imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi. Tuyaangalie kwa kidogo tuuone. Nyinyi mabinti, umri wenu bado vijana sana hapo. Nafsi huwa zinapenda pindi ukipata urembo fulani uonekane. Ni kweli si kweli? Ukipata gauni nzuri unapenda ionekane. Ukipaka makeup yako unapenda pia uonekane. Mungu akikuumba na shepu nzuri unataka ionekane. Ndio ilivyo, ndio mlivyo, ndio wanawake walivyo, ndio maumbile yao. Sasa je, ukivionyesha hivyo unafungua pepo au unafungua moto?
Unafungua moto.
Sharti uminyane na nafsi yako. Allah kweli ameniumba niko vizuri, lakini nionekane na kila mtu? Hapana, unaminya. Mpaka watu wengine wanafikiria labda mbaya mbaya kwa kuvaa abaya kubwa, huyu labda pengine yupo tu. Kumbe akilitoa abaya mzuri kuliko yeye anastuka, amenishinda, amekushinda kweli. Sasa mbona yuko mzuri hivi alafu amejifunika? Hatakiwi kujionyesha hivyo. Anatakiwa ajionyeshe kwa watu fulani tu huyu, sio kwa kila mtu. Tupo vizuri? Kwa hiyo be careful, makeup zako zile ukizipaka funika vizuri. Paka niqabu hapo itakuwa wajibu. Kama hujajipiga makeup, sikwambii wajibu. Ukipenda umefanya jambo zuri sana. Ni zuri sana ukiweza. Lakini ukiona umepiga na vitu vitu hivi, weka na niqabu. Ukiuona mwili wako una utata utata, abaya liwe pana. Si mnanielewa? Mwili mtata, mtata kweli. Alafu ikiabaya umekitengeneza kama gauni, inakuwaje?